Kutunza na kuzidisha utajiri wako. Na itakushangaza kujua haya mambo yako mengi sana kwenye maandiko. Na kama Biblia haijaona aibu kuyaweka kwenye maandiko, sisi hatutaki tuone aibu kuyazungumzia. Kwenye neno la Mungu kuna hekima ya kutosha kabisa ya kukusaidia mtu ambaye hauna hata mahali pa kushika leo, uinuke na kuwa mtu mwenye nguvu kiuchumi. Mambo yako kibao kwenye neno la Mungu. Kanisa la Bwana, haleluya. So tunataka tuongelee habari za kutunza na kuzidisha utajiri wako, baraka ambazo Mungu anakupa. It is important sio tu kwamba ujue kutunza, lakini unatakana pia ujue kuzidisha, so that uzidi kuwa mtu mwenye nguvu. Let's get started quickly. Kwa mujibu wa maandiko katika Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10 na wa 11. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10 na wa 11. Kwa mujibu wa maandiko, katika kila anachokupa Mungu ndani yake kuna mbegu, alafu kuna chakula. Upaji wa Mungu umegawanyika katika hayo mambo mawili. Kuna mbegu alafu kuna chakula. Chakula ni kwa ajili ya kula na mbegu ni kwa ajili ya kupanda. Na kila upanzi unalenga kufanya mazidisho. Kanisa la Bwana, haleluya. Fungua na mimi kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 4, tuanze kusomea hapo, alafu tuone Mungu atakavyotusaidia. Nataka niongee na wewe kuhusu umuhimu wa kuwa meneja mzuri wa mali ambazo Mungu amekupa. Sema mimi ni meneja wa mali nilizopewa na Mungu. Sema mimi ni meneja wa mali nilizopewa na Mungu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa ngapi? Wa 4. Maandiko anasema kwenye fezi hii ya uumbaji, ungeiangalia nchi, ardhi, kulikuwa hakuna mche ambao umeota. Kwa nini mche haujaota? Watu wa Mungu, haleluya. Anasema kwenye fezi ya uumbaji ungeangalia utagundua hakuna mche ambao umeota. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa amezuia mvua isinyeshe. Sema amezuia. Sema amezuia. Kwa nini Mungu alizuia mvua isinyeshe? Kwa sababu hapakuwa na mtu wa kuilima ardhi bado. Watu wa Mungu, haleluya. I will be very quick so you listen to me and listen to me good. Maandiko anasema nchi kwenye fezi ya uumbaji ilikuwa haina miti kwa sababu Mungu alikuwa hajaruhusu mvua inyeshe, maana yake alikuwa amezuia mvua inyeshe. Na kilichomfanya Mungu azuie ni kwa sababu alikuwa hajamtengeneza mtu wa kuilima, kuitunza ardhi. Maana yake ni kusema Mungu hakutaka kupoteza. Are you getting what I'm saying? Kwa sababu kama angeruhusu mvua inyeshe, mimea ingeota. Na kama mimea ingeota na hakuna mtu wa kuitunza, ingekuwa ni baraka ambayo imepotea. So ni kama kulikuwa hakuna manager. Watu wa Mungu, haleluya. Kulikuwa hakuna mtu wa kumanage huo upaji wa kiungu, hiyo baraka ya kiungu. Na kwa sababu ya kukosekana kwa hii management, Mungu akazuia kutokea upande wake mvua isinyeshe. Mara nyingi sana Mungu anaweza kuzuia vitu visitokee kwenye maisha ya watu kama hawajajifunza kuwa mameneja wazuri wa hizo baraka ambazo Mungu anazileta kwenye maisha yao. Did you hear what I said? Sio kama hawajajifunza kuomba, sio kama hawajajifunza kuwa na bidii. Mnaweza kuwa na haya mambo yote, lakini kama hauna akili ya kuwa meneja mzuri wa baraka za Mungu, mbingu zinafunga, haziachilii. Why? God is not a waster. He doesn't bless unless there is a manager wa kumanage hizo baraka ambazo Mungu anaziachilia. Kila baraka ambayo Mungu anaiachilia, anataka itunzwe, anataka izidishwe. I said hallelujah. Namna mojawapo ya kuvuta usika wa Mungu na upaji wake usiokuwa na kikomo ni wewe kukua kwenye uwezo wako wa kumanage baraka ambazo anakupa. Unapokuwa manager mzuri, huo uzuri wako unakuwa ni maombi mbele za Mungu ambao unadai kwamba Father, trust me with more. Kila rasilimali ambayo Mungu anakupa, whether ni ya kiroho au ni ya kimwili, anatarajia uitunze na kuizidisha. Anapokupa kipawa, anapokupa karama, anapokupa neema, anapokupa upako, anatarajia uvitunze lakini pia uvizidishe. Kunapokosekana na hiyo akili ya kutunza na kuzidisha anavyokupa, flow yake inakata. Flow ya upaji wa Mungu inakata. Kanisa la Bwana, haleluya. So it means kuna watu ni wana maombi mazuri, wazuri, lakini kwa sababu sio managers wazuri wa baraka za Mungu, wanaweza wasione flow ya baraka za Mungu. Yohana sura ya 6.
Sema mimi ni meneja mzuri wa baraka anazonipa Mungu. Yohana sura ya 6 unaposoma kuanzia mstari wa kwanza pale, lakini for the sake of time tusome mstari wa 12 na kusomea mstari wa 12. Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Sema kisipotee chochote. Sema kisipotee chochote. That is management. Si ndio? Please listen to me. Listen to me. Hii ilikuwa ni story ya mikate mingapi na samaki wangapi? Samaki wawili, mikate ambavyo havikutosha kabisa kuwalisha watu. Vilipokuwa mikononi mwa watu wengine havikutosha, lakini vilipokuja mikononi mwa Bwana, meneja. And I will show you jinsi Kristo alivyofanya management ya kilichoonekana kuwa hakitoshi kikatosha na kubakia. Remember, tukiongelea kumanage baraka za Mungu, tunaongelea habari za kutunza na kuzidisha. Una wajibu sio tu wa kutunza baraka anazokupa, una wajibu wa kuzizidisha. It is your responsibility. You are expected kuzidisha kila anachokupa Mungu. Vilikuwa vichache mikononi mwa Bwana Yesu, lakini alijua nini cha kufanya ili kuvizidisha. Uhitaji ni mkubwa, si ndio watu wa Mungu? You're not flowing with me. Uhitaji ni mkubwa, kuna maelfu ya watu wanahitaji chakula. Tungetarajia mkakati wa moja kwa moja wa Mungu kuleta upaji kwa wale watu ni kuleta mikate na samaki wanaofanana na uhitaji ulioko, lakini analeta kidogo kuliko uhitaji ulioko, akitarajia vikija mikononi mwa Kristo, Kristo ajue nini cha kufanya na hivyo vichache, ili vinavyoonekana havitoshi vitoshe na visalie. Kanisa la Bwana, haleluya. So kunapokuwa na uhitaji mkubwa, wakati mwingi sio lazima Mungu alete kila kitu kulingana na huo ukubwa. Anaweza tu akaleta kidogo mikononi mwako, alafu wewe ujue nini cha kufanya ili kuzidisha hivyo vichache, kwa sababu maandiko yanasema Bwana Yesu kabla hajazidisha hii mikate na hawa samaki aliwaambia wanafunzi akasema, wapeni ninyi chakula. Manake alikuwa anasema hivi, ngoja niangalie kama hawa wanaweza wakafanya kama mimi ambavyo nafanya. Lakini maandiko yanasema yeye mwenyewe alijua nini cha kufanya. Sema alijua nini cha kufanya. Wanakuja samaki wachache na mikate michache, ila moyo wake una pumziko kwa sababu yeye mwenyewe anajua nini cha kufanya ili kuzidisha vichache viwe vingi. Swali, unajua nini cha kufanya ili kuzidisha vichache viwe vingi? Maandiko yanasema yeye mwenyewe alijua. He knew. He knew what to do. Do you know what to do? Ili kumultiply vilivyo vichache viwe vingi. You need to know, kwa sababu you are expected, unatarajiwa vichache vikitua mikononi mwako viwe zaidi ya vingi. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana Yesu, haleluya. So maandiko yanasema, just angalia Yesu, angalia kile ambayo Bwana alikuwa anafanya nayo kazi. Maandiko yanasema baada ya kuwa amegawa wale samaki wameongezeka na mikate imeongezeka, watu wakala wakashiba. Sema wakashiba. Na waliposhiba, agizo lililofuata akasema kusanyeni kila kitu, kisipotee chochote. Waliposhiba akawaagiza, waliposhiba akawaagiza, kusanyeni kisipotee kitu chochote. Watu wengi wakishiba wako very careful wakiwa na njaa, wako very careful wakiwa na njaa, wanajali wakiwa na njaa, wanajali wakiwa hawana. Lakini sawa wakishiba, mema ya Mungu yakiingia kwenye maisha yao, wanaanza kuwa careless na zile baraka ambazo Mungu amewapa. That is the problem. Bwana anasema mmeshiba, it is true, lakini shibe isiwasahaulishe wajibu wenu kwa baraka ambazo nimewapa. Bado mnawajibika kuzitunza na kuzizidisha, kisipotee kitu hata kimoja. Anawaagiza, anasema kusanyeni kisipotee kitu hata kimoja. Ni watu wangapi ambao tunaishi maisha haya ya kuto kupoteza kitu hata kimoja? We are very careless. Leo vinakuja vinapotelea mlango huu, vinaingilia mlango huu, vinapotelea mlango huu. We are careless. Bwana akasema, if I'm going to bless you, baraka nitakayokupa, you are responsible kuhakikisha hakuna hata moja kati ya hizo ambayo inapotea. A few weeks ago nilikutana na mtu mmoja wa muhimu kwenye maisha yangu, akaniambia, ninafikiri kwamba unatumia pesa vibaya sana. You see? Nimekaa naye kidogo tu, ameniobserve namna ninavyotumia pesa yangu, akasema I think unatumia pesa vibaya. Baadaye nikakaa na kikao cha mimi mwenyewe kuangalia. It only appears to be true.
Pesa nyingi inapita kwenye mikono, huelewi hata imeenda wapi yani. Pesa nyingi inatoroka tu. Bad management, bad management. Bwana anasema kisipotee kitu hata, kisipotee kitu hata, kisipotee kitu hata. Haturuhusiwi kupoteza. We are not wasters because God is not a waster. Hallelujah. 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 Ambia jirani yako kisipotee kitu hata kimoja. Mwambie tena, mwambie kisipotee kitu hata kimoja. Ili alikuwa agizo kwa wanafunzi wa Yesu, ilikuwa ni agizo kwa kila Mkristo. Unataka kutembea na Mungu? Trust me, kila wakati atakubariki, lakini anaangalia nini unafanya baada ya baraka. Are you getting what I'm saying? Anaangalia nini unafanya baada ya nini? Kisipotee kitu hata. I was telling you asubuhi kwenye session ya kwanza, nikwambia jumla ya pesa ambazo zinapita kwenye mikono yako. Kama ungejua tangu ulipoanzaga kupokea pesa ni kiasi gani cha pesa kimeingia kwenye maisha yako, you would be shocked. Hivyo hivyo ambavyo unajiona wewe ni broke, hauna maisha, lakini tungekuhesabia jumla ya pesa ambayo imeingia hivyo hivyo unapewa, eh? Huyu kakudashi, huyu kakudashi, sijui umepiga kadili kako hapa, umepiga ungechukua jumla hizo pesa zote uzihesabu, you would be shocked. But because we are wasters, hatuna kitu cha kuonesha kutokea kwenye hivyo vitu vyote ambavyo tumevipata. We are wasters, we are not careful kutunza na kuzidisha ambavyo Mungu anatupa. Sema Mungu anisaidie mimi. Sema tena Mungu anisaidie mimi. Sema tena Mungu anisaidie mimi. You would come to understand kwamba kuna watu hawahitaji hata kuwa na nusu ya ulichonacho wewe. Wanahitaji tu sehemu ndogo ya ulichonacho wewe na kitawatosha kutoboa. Eh? You are complaining sina, you are complaining maisha ni magumu, una complain kipato chako ni kidogo and everything. Kuna watu wanahitaji tu kidogo ya hicho ulichonacho, wakimbie nacho. It is not in the amount. Haiko katika amount, watu wa Mungu. Ipo katika kujua nini cha kufanya. Maandiko yanasema yeye mwenyewe alijua nini cha kufanya. Vinapokuwa vichache, you should know what to do ili kuvizidisha. Kanisa la Bwana, hallelujah. This is a culture. Ni utamaduni ambao unatakiwa uingie kwenye maisha yetu tangu tukiwa watoto wadogo. Wafundishe watoto wako wasiwe wasters. Especially watoto waliozaliwa katika utele. You see this generation, hiki kizazi hiki ambacho mtoto anapewa kila anachokihitaji kila anapokihitaji kwa kiwango zaidi ya anachohitaji. Na tunaita ni upendo, tunaita ni kujali. We are destroying this generation. Watoto wanakuwa hawajui value ya vitu kwa sababu wanafikiri vipo tu anytime kwa kiwango chochote. They don't care. Na hatuwawajibishi hata tunapoona wana waste, wanapoteza vitu, kwa sababu tunaona ni watoto wadogo. Tusijue kwamba tunavoacha wakikuwa na hivyo vitu ndio unakuwa ni mfumo. Kuna watu ni wasters leo kwa sababu wamekuzwa hivyo wakiwa wasters tangu watoto wadogo. Praise the Lord. Na kuna hii generation ya watoto ambao mnalea nyie sasa hivi. Wana waste vitu anyhow. Yani wana waste, watoto wananunuliwa vitu ambavyo hata hawavihitaji. Watoto wanapewa vitu kuliko wanavyovihitaji. Yani hatufikiri habari za kuwaza anahitaji kiasi gani. We just give. Katoto kanakuwa kamekuwa spoiled, maisha yake mazima kamekuwa spoiled, hakawajibishwi, hakafanyi chochote, kituko. Mwanao hatakuwa hivi kwa sababu wewe ni mzazi mwenye hekima. Kanisa la Bwana, hallelujah. You are a wise mom, you are a wise father. Watoto wafundishwe management tangu mapema. Tangu mapema watoto wafundishwe management, wafundishwe management, wafundishwe management. It's a culture, it's a culture, it's a culture. Anapaswa kuwa na culture ya kuwa ni manager mzuri. You see, we talk of rich young ruler. Namna mojawapo ya kuwasaidia watu kuwa rich and rulers wakiwa bado wadogo ni kuwatengenezea baadhi ya culture fulani wakiwa bado watoto.
Some of us mpaka leo tunajitafuta. Do you know why? Hatukuanzishwa kwenye hii njia mapema. Kuna namna unaweza kumwanzisha mwanao kwenye njia ya ukuu mapema kabisa, yaani mpaka anafika level fulani, hata kama hana pesa, lakini ana kacha ya ukuu tayari. You understand what I'm saying? Watu wa Mungu, ukuu ni kacha, ni utamaduni. Kuna utamaduni wa ukuu, kuna akili ya ukuu. Unaweza kumuingizia mwanao from the very beginning. I was with a friend jana hapa. You remember nyie mlikuwa hapa jana. I was with the two people hapa. Jamaa mmoja akawa ananiambia since wanangu wamezaliwa, ana watoto watatu. Anasema tangu watoto wangu wamezaliwa, nimekaa nikawafundisha kwamba kings do not beg. Sema na mimi, kings do not beg. Na kuna vile vitoto ambavyo vikiona tu mtu anakula chakula vinaanza kulilia. Kings do, yani anawainstilia. Anasema sasa changamoto yake ilivyofika ni kwamba wale wadogo wakaharibika upande wa pili, wakafika level ambayo hata kusema naomba hawawezi. Si unaelewa watu wa Mungu? Mtoto unaweza ukamfanya unavyotaka. You can make your baby kuwa unavyotaka awe. Moja kati ya vitu ambavyo lazima uviingize kwenye mfumo wa maisha ya mwanao tangu mapema, waste nothing. Kisipotee chochote. Kisipotee chochote. Kisipotee chochote. Mfundishe mwanao kutokuwa waster. Celestina, unasikia? Kwenye madarasa huko fundisheni watoto wajue kuto ku waste. Praise the Lord. I said praise the Lord. So kilichoanza kama hakitoshi kilitosha na kukawa na akiba. Mungu atafanya mazidisho akiona una akili nzuri ya umeneji. Kila baraka ni kipimo cha Mungu na dunia kuona kama una qualify kwa baraka kubwa zaidi. Unasoma Luka sura 16 mstari wa 12. Kila baraka unayopewa ni kipimo cha Mungu na dunia pia inakuwa inapima kuangalia kama una qualify kwa baraka kubwa zaidi. Hakuna baraka ambayo unapewa ambayo ndio mwisho. Kila baraka ni test. Kuna vingine zaidi, kuna ukuu zaidi, kuna mema zaidi, kuna heri zaidi, lakini unatanguliziwa kuangaliwa kama una qualify kuelekea hayo makubwa. Na moja kati ya vitu vinaangaliwa ni kama uta waste, utapoteza, utakuwa careless na hiyo baraka ambayo Mungu amekupa, ama utaimanage vizuri. Kwa hivyo nimekusomea Luka sura ngapi? Sura ngapi? 16 mstari wa 12. Anasema hivi, mkishindwa kuwa waaminifu kwa yale mliopewa ya watu wengine. Umepewa usimamie kitu cha mtu, wewe unawaza mshahara, na kwa sababu mshahara hautoshi unampiga huyo mtu. Bwana anasema hivi, umeshindwa kuwa mwaminifu kwa uliopewa kusimamia ya mtu mwingine, ni nani atakupa ya kwako mwenyewe? So are you seeing that? It means before uaminiwe na vilivyo vyako, utawekwa kumanage vya mtu mwingine. Na mara nyingine huyo mtu asikulipe vizuri, unakuwa tempted kuiba. Unakuwa umemweza yeye kwa sababu anaweza sijui hata kama umeiba, lakini remember ilikuwa ni opportunity kutoka kwa Mungu. Mungu kuangalia kama utakuwa mwaminifu. Watu wa Mungu, hatufanyi maisha mbele za watu, tunafanya maisha mbele za Mungu. Usiwaze haoni, usiwaze hakuwa. No, waza Mungu, kwa sababu kila hatua ambayo Mungu anakupeleka macho yake yapo yanakuangalia utatread vipi kwenye hiyo hatua, ili aone sababu ya kukujustify kuingia kwenye hatua iliyo bora zaidi. We don't steal, hatuibi sisi watu wa Mungu. No, we don't steal. Hatuharibu. Tukiaminiwa katika nafasi fulani, tutaifanya kwa ubora kwa kadri tunavyojua. Why? Tuko conscious na Mungu anayetuangalia wakati wanadamu hawatuangalii. Anaweza kutumistreat mtu, lakini Mungu ni mwaminifu, watu wa Mungu. This scripture anasema ukiwa mwaminifu, unapowekwa kumanage ya mtu mwingine, utapewa. Anasema nani atakayekupa? So kumbe watu hupewa ukuu. Nani atakayekupa? Sio utapataje ya kwako. Anasema nani atakayekupa? Watu hupewa, ila wanapewa wanapoonesha uaminifu katika phase ya kwanza ambayo Mungu aliwaweka. Kama na make sense sema amen. Kama na make sense sema amen. Mungu akupe grace kazini kwako ukutwe ni mwaminifu. Una manage biashara ya mtu. Be faithful. Why? You are careful to know God is watching. Nyie haya mambo tusipoongea, wapendwa ni wapigaji. Unamkuta mpendwa ananena kwa lugha, mtu wa church unafikiri huyu sasa ni mcha Mungu, huyu nikimweka hapa atanisaidia.
Nilikuwa nafanya kazi na watu wasiokuwa wacha Mungu, ndio maana nilikuwa nawapoteza poteza sana, naibiwa ibiwa. Sasa nimepata mtu wa rohoni kabisa. Mtu wa rohoni anakupiga kuliko mtu wa mwilini. Don't do like that. Don't be like that. Kanisa la Bwana, haleluya. Hautegemei mshahara utakaolipwa. Maisha yako hayategemewi mshahara unaolipwa. Maisha yako yanategemewa endorsement ya Mungu. Na atakuendorse tu akikukuta umekuwa mwaminifu kwenye hiyo hatua ambayo uko saa hiyo. So unaona unachokuwa unafanya unapokuwa unafanya vituko kwenye nafasi ambayo umepewa, unaonekana unashinda kwa sababu labda unaiba, unafanya manuva zako and stuff like that. Unaonekana unashinda, lakini unashindwa kuliko unavyofikiri. Kwa sababu maandiko yanasema promotion haitoki mashariki wala magharibi. Promotion inatoka kwa Bwana. Are you getting what I'm saying? Na huyo ambaye ndo anataka kukupromote ndo ambaye kila akija kukukagua una madudu anayoyaona ambayo watu hawayaoni. Be faithful. Ukiwekwa kwenye nafasi, be faithful. Baraka ya Mungu ni muhimu kuliko mshahara. Baraka ya Mungu ni muhimu kuliko hela unayoweza ukaichukua kijanja ofisini. Baraka ya Mungu, yani endorsement ile ya Mungu ya kusema hivi, nimemkuta huyu akiwa mwaminifu, ni jambo la muhimu kuliko hiyo hela. Kwa sababu ukikutwa ni mwaminifu, trust me, promotion hutoka kwa Bwana. Anasema nani atakupa vilivyo vya kwako? So yupo akukupa, ila ukikosekana kuwa mwaminifu, nani atakupa? It means mpaji sasa ambaye ndo Mungu, unaiblock mikono yake. Nyie mnasikia ninachosema? You know, we have a problem sasa hivi. Kila unayempa akufanyie kazi hafikiri namna ya kukusaidia, anafikiria namna yeye atakavyonufaika kutokea kwenye hiyo kazi. Kwa akikubali ule mshahara uliompa, usifikiri ni kwa sababu ameuangalia tu kwa mshahara. Alienda kutulia akaangalia nafasi za upigaji ziko nyingi kiasi gani. Na mpendwa huyu praise leader. Haleluya. Kuna mtu ukimpa mic humu nguzo hizi zinataka kuanguka. Balagabaga yekopa kaizi. Nekopalagade radushade rakato prete lakata yade baba utuinue. Baba yupi? Baba ambaye anasema kabla hajakuweka katika yaliyo ya kwako anakuja kuangalia unachofanya katika yaliyo ya mwingine. Hamtaki. Wizi ni mwingi hapa mjini, na mimi lazima nikwambie wewe usiwe mwizi. Unaweza kufanikiwa bila kuiba. We, semaje? Unaweza kufanikiwa bila kufanyaje? Bila kuiba unaweza. Wewe unaweza kufanikiwa bila kuiba. Wewe unaweza. Unaweza kabisa kufanikiwa bila kuiba. Praise the Lord. We also need to consider inapokuja kwenye issue ya kuzidisha, kutunza na kuzidisha baraka ambazo Mungu anakupa, tunatakiwa kuwa na hekima ya kujua inapokuja kwenye issue ya kuwasaidia watu. Hauwezi kumsaidia kila mtu. Just in case you want to be reminded, eh? Just in case you want to be reminded, you are not their God. Wewe sio Mungu wao. Kuna watu ni wakarimu na ule moyo wao wa ukarimu na maandiko walionayo yanawaweka mahali pa kufikiri sasa ni kama wanaweza kuwa Mungu kwa kila mtu. Yaani unataka utatue changamoto za kila mtu. Yaani utakufa mapema kuliko unavyofikiri. Utakwama mapema kuliko unavyofikiri. Ni vizuri kuwasaidia watu. Actually ni agizo la kibiblia kuwasaidia watu. Lakini ni lazima ujue hekima ya kukuongoza kwenye kufanya hivyo. Anayeweza kuwasaidia watu wote duniani ni Mungu peke yake. Itambue mipaka yako na uiheshimu. Mahali ambapo hauwezi kumsaidia mtu, onesha kwamba hauwezi kumsaidia mtu bila hata kuwa na guilt ndani ya moyo wako. Mwambie tu kwa uzuri kabisa kwamba samahani, siwezi kukusaidia. Haleluya.
Sio kwamba hauna hela, unazo, ila zina mambo mengine ya kufanya. Kwani aliyesema kumsaidia huyo mtu ndio kitu cha juu kuliko mambo mengine yote ni nani? Mtu mmoja alisema, if you try to be El Shaddai to every person, unataka uwe El Shaddai, you will truly die. El Shaddai can turn into I shall die. Yaani unajikuta ndio Yesu sasa umechukua ile Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa, utapasuka, you burst. Hauna nguvu za kupatikana kwa kila mtu kila wakati anapokuhitaji. Ni hekima ya Mungu kabisa wakati mwingine kusema ningetamani kukusaidia lakini siwezi kukusaidia. Huo na wenyewe ni ukomavu. Yaani kuwakatalia watu maombi yao na wenyewe ni ukomavu. Au vipi? Nafundisha uchoyo? Ah? Nafundisha uchoyo? No. It's okay to say no. It is spiritual to say no. I can't help you with this. Hallelujah. And you know why this is important? Kwa sababu wewe muda sio mrefu utakuwa tajiri sana. Sasa ngoja nikwambie, watu wanajua sana kuwapangia matajiri matumizi ya hela zao. You see, you are getting rich. See, you will see. Yaani mtu asitumie hela, ameitafuta hela peke yake, hamkuweko. Kwa jasho, kwa mapambano, kwa nini? Ila akiipata ndo mnaingia. Sikia, penda sana anasa. Kwa nini usisaidie maskini? You're teaching him how to use his money. You. Pesa ambayo hujui ameipataje, ila somehow unafikiri kwamba wewe unawajibika kumwambia namna ya kuitumia. Wasaidie maskini. Sijui na nini. Aliyekwambia hawasaidii maskini ni nani? Ndio nyie mnafanya watu sasa ili wawasaidie maskini waite press. Tunaenda kutoa msaada. Na wakiita tena press tena mna kitu cha kusema. Kwani ukimsaidia mtu lazima uoneshe. Sasa what is your problem? Alipofanya sirini mlisema hafanyi. Akaona aite watu sasa. Mbona unafanya kwa maonesho? Mtu sahihi wa kuwasaidia yatima na maskini ni wewe. Sio yule mwenye hela zake, ni wewe na hela zako. Una mzigo na maskini? Go help them. Kila mtu anapaswa kuwa na mzigo na maskini. Kila mtu anapaswa kuwa na mzigo na maskini. Kuwa na mzigo na wahitaji. Lakini haipaswi kuwa ni biashara yako wewe. Kutaka kupangia watu. Yaani mtu asipendeze kwa sababu gani? Wewe nini? Wewe kwa sababu wivu tu, wivu ni mbaya, wivu. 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 Wivu ni kitu kibaya sana. Yaani mtoto akianza kung'aa, akianza kuwaka. Sasa jamani, mtu ashinde kujipa pole. Baada ya dhiki na mateso mengi, mtu ashinde kuupa mwili wake pole. Ashindwe kutundikia vitu vizuri. Hela tulizitafuta kwa mateso, tuzitumie na zenyewe kwa mateso tena. Kwa kupangiwa namna ya kuzitumia. Please excuse us. You can't help everybody. Bwana alisema hivi, maskini mnao siku zote. Sema maskini mnao siku zote. Unaelewa mtu wa Mungu? Manake usitake kuishi kama vile una wajibu wewe wa kusaidia maskini wote siku hiyo. Yaani ukipata tu hela hivi, watu wa charity. Hallelujah. It's a good thing to do charity. Si ndio? Lakini maskini watakuweko. Unajua kwa nini nasema hivi? Kuna watu wana mioyo mizuri kiasi kwamba hawezi kula akafurahi. Anawaza mtu fulani kule ambaye hajapata chakula. Kwa nini usile ukafurahi alafu kumsaidia ambaye hajapata chakula? Umeelewa ninachosema? You don't need to look bad ili uwasaidie watu. Unaweza ukapendeza afu ukawasaidia watu. Unaweza ukala ukafurahi, ukatosheka, ukafurahia maisha yako. Yaani uhitaji wa watu usikufanye wewe uwe guilty wa kufurahia baraka zako. No, as long as you are helping people, unapoweza, enjoy your life. These people are greedy. What do you mean greedy? What do you mean greedy? Acha watu watumie pesa walizotafuta. Hukuweko? Haukuweko. I know a man, nilikuwa namsikiza mtu some few weeks Andrew Wommack, siku umenipigia simu nikakwambia nasikiza kitu cha muhimu sana. Nikamsikiza Andrew Wommack kwenye TV anasema hivi, anamjua mhubiri ambaye huyo mhubiri mmoja kati ya accusation ambazo anaacusiwa sana ni kwamba ni mhubiri ambaye anatumia sana hela kwa kujistarehesha. Ila Andrew akawa anasema hivi, mimi niliwahi kwenda kwa yule mtu nyumbani kwake, nilikaa sijui muda gani. Akataja amount ambayo yule mhubiri alimpa Andrew, dollars nyingi sana. Alafu akasema nikafikiri ni mimi tu peke yangu niliyesaidiwa. Wakati huo huo nikaja nikagundua na wahubiri wengine kama watatu hivi wamepewa, tena kuna wengine wawili walipewa hela kubwa hata kuliko ya kwangu. So unaona huyu mtu giving yake haifanyi public, ni mambo ya siri. Ila kwa sababu akinunua jet huwezi kuendesha sirini, inaonekana. Kwa watu wata accuse jet anayoendesha wasijue giving, kwa sababu kwa mujibu wa maandiko giving ni kitu ambacho hatupasi kutangaza kwa watu kwamba tunatoa, si ndio watu wa Mungu? So utawa misjudge watu kwamba they are not givers kwa sababu hawakukuita. Usikutwe uko kwenye genge la kumshtumu mtu jinsi anavyotumia vitu ambavyo haujui hata alivipata wapi na haukushiriki kumpa. Don't find yourself there. Ni mahali pa maskini hapo. Maskini ndo wana wajibu wa kuwapangia matajiri matumizi yao. Haukuti tajiri na tajiri wanasemana kwamba no, you don't find that. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nilikuwa najaribu kuambia asubuhi umuhimu wa kuwekeza pesa yako. Mwambie rafiki yako, wekeza pesa yako. Money is for investing, is not for spending. Money is for investing, not for spending. Kazi ya kwanza ya pesa sio kuitumia, ni kuiwekeza. Kazi ya kwanza ya pesa sio kuitumia, ni kuiwekeza. Lakini asilimia kubwa ya watu wakipata pesa, cha kwanza wanachowaza ninunulie nini? We angalia, angalia. Na kuongelea wewe hapa, yani usijidai kwamba wewe ni mtu sasa uko rohoni, kuna mtu namuongelea, na kuongelea wewe. Yaani wewe cha kwanza ukipataga hela unawaza ninunue nini? Ndio maana huna hela. Watu hawa invest kwa sababu wamepata pesa nyingi. Watu wana invest kwa sababu wana akili ya investment. Yaani kuna watu wenyewe wakipata pesa wanawazaga nifanye nini na hii pesa cha faida. Alafu kuna wengine wakipata tu pesa cha kwanza ninunue nini? Actually kinachofanya watu watafuta, unaona hivi kila mtu anaamka asubuhi anaenda kutafuta hela. Watu wanatafuta hela kwa sababu mbalimbali. Kuna ambaye anatafuta hela ili apate hela za kununulia vitu vya kujifurahisha nafsi yake, which is not bad. Ila kuna mwingine anatafuta hela ili apate pesa ya kuwekeza mahali. Hawa ni watu wawili tofauti kabisa. Na kuna mmoja tutakuwa na sababu za kumsifia leo kwa sababu akipata ananunua vitu vya kuonekana. Atanunua hiki, atanunua kile, ataweka hiki hapa, ataweka hiki hapa. Na kuna mwingine kwa sababu yeye anawaza zaidi uwekezaji, akipata hela ni kama hapati kwa sababu macho yetu hayazioni zinakoenda, anaziweka kwenye uwekezaji. Ni swala tu la muda. Matakataka uliohangaika kuyanunua baada ya muda unakuja kugundua hayakuwa na thamani yoyote. Na mwingine aliamua kupita njia ya uwekezaji ambayo inaonekana kama vile ni njia ndefu. Sio lazima wote tule bata wenzetu wanapokula bata. Actually unatakiwa kumwogopa sana mtu ambaye kila anapokupigia simu ni simu za bata na hakupigagi simu za uwekezaji. Hawajasikia. Kuna washikaji, kuna wana ambao yani wewe na yeye ni mitoko, mnaenda kutanua. It's good, it's good. Mimi siko kinyume na kutanua wazee. Kutanua ni muhimu, japo mimi sio mtanuaji. Kutanua is good. Kuna mtu yeye, yani yeye stori zako na wewe ni kuhusu kununua, ni kuhusu kutumia. Hana story na wewe kuhusu kuwekeza. Huyu mtu anakusaidia kuwa maskini vizuri, yani anakusaidia kuwa maskini katika furaha yako. You are happily becoming poor. Every coin unayopata, you are spending it. Every coin unayopata, buying this, buying that. You are enjoying while becoming poor. Kuna fursa hii ya uwekezaji. Hizo hampigiani, hizo hamwambiani hizo kwamba oya kuna hiki babu unaweza kawekeza huku. Hizo hamwambiani hizo, mnaambiana tu namna ya kutumia hela. A company of poor people going somewhere. Bro, una washikaji wa investment. Hivi nyinyi walokole mnasikia anachosema? Hamtaki haya mambo. Una washikaji wa investment, yani una wana ambao mnaongeaga mambo ya uwekezaji. We, Uwekezaji wewe unajua nini kuhusu uwekezaji? Kwa sababu kama hujui, ukimpigia simu Sofia, unajua utakachomwambia. Umepata mshahara? What do you know about investment? Hatupeani michongo. Hivi kweli kweli hela ni kwa ajili ya kuzitumia? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba uniangalie na upate aibu kama mpaka umri huo hauna uwekezaji ambao umeufanya sehemu. Ndio nyie ambao mkifukuzwa kazi mnataka kufa. Kwa sababu moyo wote ulikuwa unawaza tu tarehe 31. Mishahara inawahi siku hizi. Pia sisi tulioajiriwaga zamani enzi za Mkapa. Mshahara ulikuwa unatoka tarehe 30, tarehe 31. You're thinking of your salary. You're thinking of your salary. Look at yourself. Praise the Lord. Na kama una fursa nzuri humu ndani unajua ambayo mtu anaweza akaweka hela yake ikamsaidia, please share na mtu. Hallelujah. Na mtu akishare na wewe fursa na haumwamini sana, njoo uniulize. Kwa sababu nikwambie, hata humu ndani wahuni wahuni wanakuweko, waga wakosekani. Yaani kwamba umekutana na mtu chache akikupa mchongo usifikiri ndio mchongo. Uache kutumia akili yako. Unasema au ni mwana DLC mwenzangu, utaumia, hautaamini. Wahuni wako huko kanisani. Alafu nitumie nafasi hii kusema hili jambo. Saa hii ningali nikiwa naongea na wewe. Jamani, kwamba unamuona mtu anafanya fanya vitu hapa kanisani, usije ukafikiri kwamba ndio at your own risk. Kuna watu wanatusaidia kwenye vitu, hatujakaa nao hivyo, hatujui kila kitu kuhusu wao. Huyu anatusaidia kwenye kitengo hiki, kwa sababu ni kazi ya Mungu hii jamani, hatuwezi kumchunguza mtu mpaka utotoni, tuangalie na mambo ya moyo ya ndani, mengine hata hatujui. Kwa hiyo unaona huyu mtu ni mtu wa pastor, unafikiri mambo yote yameisha. Hayajaisha brother, hayajaisha. Mimi mwenyewe nahitaji ufunuo wa kuendelea kuwajua watu wangu mpaka leo. Wewe je? Kwa just kwamba haleluya. Akikuomba namba imeisha. Dada, shauri yako. I've warned you. Huyu yuko close na pastor. Yuko close na pastor. Mimi niko close naye. Wewe, mimi niko close naye nani? Mimi niko close na Yesu nakwambia. No, it's true. It's true. It's true. Unajua kuna watu tuko nao ila tunawaangaliaga hivi. Yaani bado tunaendelea kuwaangalia. Sisi ndo bado tunaendelea kuwaangalia. Ila wewe unaona tuko nao karibu, unasema huyu mtu wa mchungaji. Hamna mtu wa mchungaji jamani. Bwana sifiwe. Unajua zile kuna wakaka wana wito wa kufuatilia kiroho mabinti wa kanisani. Yaani ana huduma ya kuwatia moyo mabinti. Wakaka hangaiki nao. Huu mkuti anachukua namba ya mkaka ya nini? Amtie moyo mwanaume wa kazi gani? Mwanaume unashindwa kujitia moyo. Kwa yeye ana huduma ya kuwatia moyo mabinti. Ladies, unakutana. Nitakutumia maandiko baadaye, unaweza ukanipa namba yako. Maandiko. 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 Are you hearing what I'm saying? Naongea ili kama utani lakini sitani kabisa. Na sio kwamba unajua kwa nini vitu tunatakiwa tunaongea ili kanisa linakuwa watu wa Mungu. Tutaendelea kupata watu wengi humu ndani kila mwezi, kila mwaka. Wewe ukiwaamini tu watu kwa sababu wameingia humu na wameonekana kuna kitu kikubwa wanafanya kanisani, ukafikiri hawa ndo. I will tell you the truth, kuna watu wameumizwa na watu wa makanisani kuliko walivyoumizwa na watu wa barabarani. Isn't that true? Do you know why? Kwa sababu walipoanza dealings na hao watu, kuta zao zote za ulinzi walizishusha kwa sababu waliwaamini straight away. Don't believe people kwa sababu tu umekutana nao kanisani. Si walisema kanisa ni kama hospitali? Na kuna wagonjwa wengine dawa bado hazitibu, yani zinadunda. Choma sindano hii, saidia hivi, mambo yanakataa. I have said my own. Oh. I have said my own.
Uje ulielie baadaye. Praise the Lord. Mwambie mwenzako invest. Hayo mengine sahau. At your own risk. Bwana sifiwe. Luka sura ya 15. Hatutasoma story ya mwana mpotevu. Unifungulie Mithali 21 mstari wa 20. Mithali 21 mstari wa 20. Mwana mpotevu aliwaza habari za njaa yake ya sasa. Alipopata pesa yake akafikiri nini afanye na hiyo pesa cha kumfurahisha saa hii. Hakuwaza habari za uwekezaji. Majanga yalipotokea, he lost it. Mithali 20 mstari wa ngapi? 21 mstari wa 20. Mithali 21 mstari wa 20. Watu wengi wanafanya maisha na akili za mwana mpotevu. Nipe mali, anaenda kudai kwa babake, nipe mali yangu, nipe mali. Utafikiri sasa anataka kwenda kuwekeza. Nipe mali yangu, akafanya nini? Akaspend. Watu wengi wako busy wanatafuta mali. Watu wengi wako busy wanatafuta hela kwa ajili ya kwenda kuzitumia. Usitumie pesa yako yote, mtu wa Mungu. Wekeza sehemu ya pesa yako. Are you hearing what I'm saying? Na usiseme mshahara wangu ni mdogo, kipato changu ni kidogo, ndio maana nashindwa kuwekeza. No, haipo katika udogo. Hakuna hela ndogo ambayo haiwezi kuwekezwa. Isn't that true? Kwa sababu uwekezaji uko wa levels tofauti tofauti. Kwa hauwekezi kwa sababu hauna hela. Hauwekezi kwa sababu una tatizo fulani hivi la namna yako ya kufikiri. Naomba nisomee ile andiko, mtumishi.
Kuna
Kwenye maskani ya mwenye hekima kuna hazina ya nini? Ya thamani na mafuta, eh?
Bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza.
Bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. Mafuta yapo, hazina ya thamani ipo, ipo kwa mwenye hekima. Yaani mwenye hekima ndo anayeweza akasema hivi, haya ni mafuta ya thamani, hii ni hazina ya thamani. Ila mpumbavu, hivyo hivyo ambavyo mwenye hekima anaona vina thamani na vinatosha kumsaidia, mpumbavu anaona havitoshi, anavimeza. Kumeza ni kufanyaje? Ni kuspend. Kwa kuwekeza au kuto kuwekeza sio issue ya ukubwa wa kitu alichonacho mtu, ni issue ya aina ya akili alionayo mtu. Ziada ya mtu inaweza kuwa investment ya mtu mwingine, ambacho haukihitaji kabisa, hauoni kama kina kazi, kikiangukia mikononi mwa mtu mwenye njaa ya mafanikio anaweza kuinvest. Do you know why naongea mambo? Nyie, kuna watu hapa mnapatapata hela, lakini I wonder mnafanya nini na hizo hela? Maisha hayatabadilika kama tutaendelea kufanya vitu vile vile kwa utaratibu ule ule kila wakati. Doing the same things the same way every time, expecting different results is insanity. Mzungu mmoja, rais mmoja wa Marekani alisema, kufanya vitu vile vile kwa namna ile ile kila wakati alafu katarajia matokeo tofauti ni uchizi. Please think of where you can put your money kwa ajili ya investment. Amen. Basi anza tu kutafuta angalau uwe tu na idea ya nini unaweza ukawekeza hata kama hela huna. Kuna kijana wangu nampenda hapa kanisani, ni mwanafunzi. Akaniambia, mzee, naomba nikuone. Akaja. Tukaongea, hapa akaniambia nataka nianze kufanya biashara. Wow. Mwanafunzi anataka aanze kufanya biashara. Biashara gani? Anataka kuanza kuuza dagaa. Mwanafunzi. Mwanafunzi. Yaani yuko busy na masomo, ana ratiba ya chuo, ila anataka pia aanze kufanya nini? Kuuza dagaa. Nikamrecommend nikasema hata hii biashara, moyoni mwangu sasa nikasema huyu dogo hata hii biashara akienda kufanya ikafa, huyu dogo haji kufail kwenye maisha. Kwa sababu ya aina ya akili alionayo. Hata hiyo ikifa atarudi atafanya kitu kingine. Mwisho wa siku atakipata tu. Nikamuuliza uliza pale nikaona ashaanza kufanya tafiti za masoko za nini. Mwanafunzi, a student. Sasa wewe ukisikia hivyo unahisi kwamba kuna hela nyingi anaipataga kutoka kwao, sijui nini nini nini. No, mimi sina nakwambia sasa. Wewe unapata hela nyingi kuliko yeye. Ila yeye ashawaza kwamba siwezi kukaa hapa chuo nawaza tu boom, alafu si kwa sababu maisha, it is not in the amount, it is in the mind. Kazi yako wewe ni kuwa na geto kama la Mfalme Suleiman. Yaani unaingia kwenye geto la mtu anasema, nimeingia ikulu au nimeingia wapi? Ila hana uwekezaji wote aliofanya. Yaani uwekezaji yake yeye ni geto yani. Unajua kuna watu wanasema ni maskini, ila ukienda ukiuza vitu vya nyumbani kwao tu peke yake umepata mtaji. Mtu anasema yuko broke, ukiuza simu yake, simu.
Wale ambao mnatumia simu za milioni 3 hapa, nyosheni mikono, msinyoshe. Alafu unasema huna mtaji. Ambacho hauna sio mtaji, ambacho hauna ni akili. Ambacho hauna ni akili. Yaani mimi ningepata hela, ningefanya biashara. Sasa unasema hivi, hiyo simu ya milioni 3 unaifanyia nini? Bora mwenzako unapostia mahubiri. Wewe mwenzangu, simu ya milioni 3 unaifanyia nini? Hivi hivi vya kawaida hivi vya kupokea na kupiga. Au kuna kitu kingine unafanya ndani? Halo, halo. Basi. Message imeenda. Kwa raha yake ni ukishika ile simu unapopita sehemu, unaelewa? I have an expensive phone. So that speaks volumes of you kwamba you are expensive. Kuna mahali umefika kwenye maisha. Yaani unajaribu kulinda heshima ambayo hauna. Unajaribu unapambania heshima ambayo hauna. The truth ni kusema hiyo simu ni kubwa kuliko maisha yako. Unalia huna mtaji. I am so broke. You are so broke, not in your pocket, in your mind. Your mind is broke. Praise the Lord. I said praise the Lord. Ambia mwenzako wekeza. Show me your investments. Niambie tu tunaombea miradi yako. Mimi nilifurahi hapa, kuna dogo akaja akaniambia nimeanza kuuza karanga. Nikasema ah, karanga unauza karanga unapeleka wapi? Mataifa au ni hamna, napaki hivi na nazitembeza karanga. Anatembeza karanga. Binti. Binti, binti. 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 Binti ana mimi namuogopa binti ambaye anaweza akafunga karanga afa akaanza kutembea nazo barabarani. Binti wa chuo namuogopa. Kwa sababu huyu kwanza ameshinda mambo mengi sana, unaelewa? Yaani mpaka ujasiri wake wa kwanza kutembea na karanga, yaani amepambana na mambo mengi na ameyashinda. Na do you know anaanza na karanga kwa nini? Kwa sababu hana hela ya kuanza kufanya kitu kikubwa. Alafu wewe umeshika simu yako ya milioni 3. Uko broke, huna kitu, umechoka. Umefubaa na simu yako. Yaani mtu ili anunue hiyo simu inabidi ajipange miezi, anawekeza hela. Anatafuta hela ya kuja kununua simu. Ya kupiga na kupokea simu. Hana kitu kikubwa atakachofanya na hiyo simu. Ila hana moyo huo huo kutafuta hiyo hela kwa ajili ya kufanya mradi wa maendeleo. Hana. Huo moyo ndo hana yeye. Maendeleo yanataka vitu vikubwa. Yanataka mitaji mikubwa. Mitaji mikubwa ipi? Mtu yuko kwenye budget anatafuta hela miezi 6, miezi 7 anatafuta hela ya kununua simu. Ila hawezi kufanya budget ya kupata hela ya kuwekeza. Umpata hela zako mwenyewe. Samahani, hii nataka niongee lakini hata mimi sina uhakika kama ni kitu sahihi cha kufanya au sio kitu cha hivi gari sio starehe eti. Kwa huu mji gari ni uhitaji wa lazima eti. Haleluya. Sasa sawa. Ila investors wanasema hivi. Kama unahitaji kutumia imani yako yote na kujikamua mpaka tone lako la damu kupata gari, usinunue. Kwa sababu kwanza hiyo siku hiyo gari ikija ikifa, itaondoka na moyo wako. Gari ni vitu ambavyo unatakiwa kuwa unanunua kwa kadri ya unavyokuwa. Yaani isikugharimu mpaka tone lako la mwisho, yaani umejikamua mpaka tone lako la mwisho. Hiyo hela ukiinvest hiyo singefanya kitu fulani. Na mimi nitakuwa hivi ninavyoongea, kama mambo yanakukera, kuna siku nitakuwa ndaacha, nitakuwa na mimi naongea mambo ya juu. Ila kwa sasa nafikiri kwamba haya ndio mambo. Mtu ananunua gari ambayo ili kuwekea mafuta anahitaji tena atumie imani tena. Sasa hiyo ndio nini? Yaani umenunua gari umeipata ile, lakini uweze kuweka mafuta kwenye hiyo gari. Yaani you have to apply all of your faith. Kwa Kristo, haleluya. Baada ya kusema hayo, naomba niwakumbushe kwa hapa mjini gari sio starehe. Nunueni magari. Una biashara, hauna kazi, unanunua gari. Wewe mgonjwa, wewe mgonjwa, hamna, hatuwezi kumwacha kwa watu mseme. Hauna kazi, hauna biashara, unapata hela, unanunua gari. Kuiwekea mafuta huwezi. Njaa inakupiga. Wewe una shida kubwa sana wewe, una matatizo makubwa ya akili. Shida ni nini? Utupruvie na sisi kwamba na wewe umo. Sisi yani wewe unataka, unaona kama vile usipokuwa na vitu vya thamani sana, hauwezi kuamini. Mambo mengi tunayohangaika nayo ni kwa ajili tu ya kuwaoneshea watu kwamba na sisi hatujapitwa, tumo. Nimwambia mtu mmoja nikasema hivi, Lazima utumie hela nyingi sana ili kupendeza. Kwa sababu watu wanataka wakuone umependeza. Si wakununulie nguo. Mtu anayetaka upendeze akununulie nguo. Sitakataa, niletee. Ila kwamba eti ndo nitumie kila kitu nilicho nacho kwa ajili ya kukuimpress wewe. Mbona nimekuweka kwenye nafasi ambayo hata hauna? Who do you think you are? We don't care. Just in case you want to impress us. We don't care. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Ukipata hela, itafutie kitu cha kufanya. Umaskini hautaisha kama tunategemea muujiza fulani utoke sehemu. Umaskini hautaisha. Umaskini hautaisha. Umaskini hautaisha kwa sababu umaskini ni roho, watu wa Mungu. Ili kuishinda inabidi upambane na kila kitu. Yaani upambane kwa njia zako zote unazozijua. Haleluya. Yusufu akamshauri Farao akasema hivi, hii miaka tunavyo, tutumie tulivyo navyo kuweka akiba, kwa sababu kuna miaka mibaya inakuja mbele. Watu miaka mibaya ikijaga mbele, magonjwa ya moyo yanatokea, pressure, nini na nini. Why? Alipokuwa navyo tele, hakuweka akiba kwa ajili ya nyakati za ubaya. Kazi, yani umerelax hivyo kwa sababu una ajira. Ajira si ulipewa. Kila unachopewa kinaweza kikaondoka. Invest somewhere. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Umemsikia mchungaji anachosema? Ufanye nini? Wekeza. Ufanye nini? Usirelax kama hauna investments hapa mjini. Amen. Nunua ardhi. Hapa mjini haujafanikiwa bila kujali una nini, kama huna ardhi bado hujafanikiwa. Nyie nunueni ardhi. Na kama makanisa pia yanatakiwa kuwa na haraka sana kununua ardhi. Strategic ardhi. Saizi kuna ardhi zinauzwa huko bei za kawaida kabisa, unaweza ukazimudu kabisa. Ila wewe unaona sio mjini. Mimi sio Roman Catholic, ila kuna vitu mimi wa Roma nitaendelea kuwasifu mpaka naondoka. Ushawahi kuona kanisa la Roma liko vichochoroni? Ushawahi kuona kanisa la Roma liko vichochoroni? Ni mara chache sana. Makanisa mengi ya Roman Catholic unakuta yako very strategical. Yako maeneo watu wanaosimamia hiyo taasisi wana akili. Sasa Wapentekoste wameshakuja, wameshashtuka, bado hawachukui hiyo akili. Wenyewe wanaendelea tu kusema, Waroma zamani walikuwa wajanja. Yaani Waroma zamani walikuwa wanachukua maeneo mazuri. Waroma zamani walikuwa wajanja sana. Haya sasa wewe saizi ndio umepata huo ujanja. Na wewe kanunue wazi hayo mambo. Unaendelea kusema walikuwa wajanja. Sio walikuwa wajanja, bado ni wajanja. Hivi tunavyoendelea kuongea bado wanaendelea kununua maeneo ambayo ni very strategic kuliko zamani. Buy land, nunua ardhi. Usifurahie magari. Furahia ardhi. Mungu anapolitoa taifa la Israeli Misri, cha kwanza alichoahidi, hakuahidi vitu, hakuahidi nyumba, aliwaahidi ardhi. Alisema nitawapeleka kwenye nchi, land. Anapokutana na Ibrahim, baraka anayompa land. Anza kupambania kuwa na ardhi hapa mjini. It is possible ikiwa ndo dhamira ya moyo wako. It is possible ikiwa ndo kukusudia kwako. Anza mkakati wa investment sasa hivi. Anza mkakati wa saving, kutunza pesa kwa ajili ya kununua ardhi. Watu wa Mungu, hakuna raha kuwa na ardhi yako na kuwa na nyumba yako. Hamna raha kama hiyo. Njaa ikuume, lakini huko nyumbani mwako haifanani na njaa inayokuuma ukiwa umepanga. Unakuwa na makasiriko mengi, mtu akifungulia mziki tu kidogo na hasira. Build a house. Nunua ardhi bro. Nunua ardhi, pata ardhi mahali fulani kule. Mahali ambapo unaweza kusema hapa ni kwangu. Kwenye taifa lako mwenyewe hauna ardhi. Kwenye taifa lako mwenyewe. Kwenye taifa lako mwenyewe. You don't have a portion ambayo unasema hii ni ardhi yangu. Ni biashara chache sana ambazo zinaweza zikakupa faida kama biashara ya ardhi. Ngoja nikufikirishe kitu kifuatacho. Did you know ardhi unayoinunua leo kwa milioni 15 ndani ya miaka 5 unaweza ukaiuza kwa bei ambayo kama ungefungua biashara nyingine ya kawaida labda usingeweza kuipata. Alafu fikiria, ardhi ni kitu ambacho ukinunua unakiacha tu hapo.
Yaani ni biashara fulani ambayo hauhitaji kuihangaikia. Hizi biashara nyingine, uamke asubuhi ukapambane, ugombane na watu, wakunyonge, wanyonge, sijui ufanye nini, sijui nani nani. Mnapata hela kwa mapambano mengi sana. Ardhi umeinunua umeiweka pale, inajipandisha thamani yenyewe mdogo mdogo bila kuihangaikia. Unakuja kuiuza. Ndio maana inaitwa real estate. Yaani katika estate zote kuna moja tu inaitwa real estate, ardhi. Hapa hamna mtu ambaye hawezi kununua ardhi, hayuko hata mmoja. Hayuko, kwa sababu ardhi zinatofautiana uthamani kulingana na maeneo. Huko huko kuna ardhi kibao, kwa nenda kanunue. Usiende tu kichwa kichwa, utaumia sana. Tafuta watu ambao wanajua hayo mambo wakusaidie. Nunua ardhi nzuri, uwe nayo. Bro, unakuna tamba hapa mjini, unakuwa ukiwa na ardhi yako hapa mjini, hata unapokuwa unatembea ni tofauti. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako mchungaji anakutuma, anza kufuatilia ardhi. Hataki? Mwache. Anasema mimi mwanafunzi eh? Mbavu moja hivi, yani halina akili. Buy lands, nunueni ardhi, nunueni ardhi. Watu wa Mungu, nunueni ardhi. Buy lands, nenda huko. Kuna maeneo mimi nazurula hivi. Kuna siku hapa nilitoka hapa nikaenda zangu tu huko siku nzima tangu asubuhi mpaka jioni. Nazurula tunaangalia ardhi huko hivi Kigamboni huko. Kigamboni kule kuna ardhi za kufa mtu. Yaani kuna mamisitu tu, mapoli tu hivi yapo tu yani. Unaona akili yako na kule mbali, mbali na mbali kutokea wapi? Wapi ni mbali yani? Na wapi ni jirani? Kanunue ardhi huko, nunua ardhi huko. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Naomba nikukumbushe, umaskini ni roho na kupambana nayo inabidi utumie nguvu kubwa sana. Yaani lazima wewe kwa mapambano makali mno. Mungu akupe ardhi hapa mjini. Can I pray that prayer for you? Eh? Hivi umesikia nilivyosema? Nimesema Mungu afanye nini? Kuna tofauti ya kununua na kupewa. Nimekutana na mwanangu mmoja akaniambia hivi. Amenunua ardhi kwa milioni 12 ambayo ilikuwa inauzwa milioni 200 ufukweni mwa bahari. Hivi ufukweni mwa bahari unaweza kununua ardhi kwa milioni 12? How do you explain that? Ufukwe wa bahari unanunua ardhi milioni 12. Milioni 12 ni hela. Kwanza sikia maombi aliyoomba. Alianza kumwambia Mungu, hivi hii Dar es Salaam inajaa. Mji unahamia wapi? Eti kuna watu wanahangaika nayo mambo. Eti mji unahamia wapi? Yaani anamuuliza Mungu, mji unahamia wapi? Huwezi kujua huyu mtu unaweza kukuta ni mimi. Naongea tu. Haleluya. Mji unahamia wapi? Mungu akasema mji ambako unahamia. Cheki akili yako, ni wapi mchungaji? Unapopenda vitu vya bure wewe, ni wapi vipi babu? Kwenda huko ardhi. Haya. Mwambia mshikaji, oya babu nimenunua ardhi milioni 12. Bonge, wapi babu? Nipeleke, nipeleke, nipeleke. Au tukaenda. Nimesema tukaenda. Wakaenda. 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 Haya, nunua sasa na wewe ardhi, nunua. Hizo bei. Yaani hizo bei anazotajiwa ganzi tu. Yaani unatajiwa bei unasikia kitu kinapiga hivi. Do you know why? Hakujawa na hiyo passion. Watu wa Mungu, ukiwa na hiyo passion ya kutaka land na ukaanza kuichukua kwenye maombi, Mungu atakufanyia nafasi hapa mjini. If you start dealing with that kwenye maombi, you're praying about it kwenye maombi. Wanawake wapumbavu wanawaza hivi, mimi sitaji mambo ya ardhi, mimi nitaolewa, mimi nitaenda upande wa mwanaume. Kwa ardhi, wewe ni mpuuzi wewe. Akili yako haijakaa vizuri. Akili yako haiko smart. Yaani kuna pia ndani alikuwa hataki kwa sababu anaanza kuolewa. Anajua hivi, alikuwa anaangalia muda wa kwenda kuolewa na sasa hivi sina. Are you okay? Are you okay? Are you okay? What is wrong with you?
Ndio maana mnazidi kuwa wanyonge. If we pray, Mungu atakufanyia nafasi, utapata land kwenye hili taifa. I want to pray for you. Simama kwa miguu yako nikuombee hili ombi.